Jina naitwa Victor Charles, mimi ni mratibu wa ushiriki wa vijana kutoka Taasisi ya Maendeleo Shirikishi kwa Vijana Tamasha iliyopo hapa jijini Dar es Salaam. Kwa leo tulikuwa tuna mdahalo wetu ambao ulikuwa unazungumzia namna gani vijana wanavyoweza kutumia social networks, kwa mfano YouTube, Instagram, Facebook, Twitter na social networks zingine. Kwa hiyo kwa kutumia fursa hii vijana wanapata nafasi ya kuweza kujadili ni kwa namna gani wanavyoweza kutumia social networks katika misingi ya faida na aidha kwa namna gani social networks zinavyokuwa zinakuwa ni hasara kwao. Lakini kwa mwitikio ambao tumeuona, vijana wengi wameweza kueleza kwamba social networks zimekuwa zikiwasaidia katika mambo mbalimbali, aidha katika masuala ya kujitangaza, katika masuala ya ujasiriamali, lakini pia katika kutafuta fursa mbalimbali, kutengeneza connection. Kama unavyojua sasa hivi networks imekuwa ni msingi wa kuweza kupata kitu chochote kile duniani. Kwa hiyo sisi kama Tamasha tukaona kwamba ni fursa kwetu sisi kuweza kuleta mdahalo huu kwa vijana ili wao waweze kupata fursa za kuweza kushiriki.
Okay. Wito wako ni upi labda kwa serikali ambayo ni moja kati ya wadau wakubwa sana wenye mamlaka ya kutambua na kuweka sheria juu ya swala la utandawazi kwa social media? Kwako ukiwa kati ya moja ya mfanyakazi wa Tamasha, NGO ambayo imekuwa ikifanya kazi kwenye masuala tofauti tofauti ya vijana, wito wako ni upi kwa serikali kwenye hili swala zima la social media?
Wito wangu kwa serikali ni kwamba serikali izidi kuweza kutoa au kutengeneza hali rahisi zaidi kuweza kuwezesha vijana mbalimbali waweze kuwa na ile access ya social networks. Kama unavyojua kwamba kuanzia katika ngazi za shule za msingi, sekondari, kunakuwa kuna uhaba wa miundombinu ya kiteknolojia ambayo itawawezesha vijana kuweza kutumia social networks katika kuweza kufanya shughuli zao, aidha katika kujisomea au katika kuweza kujiconnect na mambo mengine mengine ya kijamii. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali ni waweze kuongeza jitihada ya kuweza kuwa na hali ya kuwawezesha vijana hawa, sana sana wawe na ile uwezo wa kuweza kuaccess kile kitu. Kama unavyojua ni kwamba vijana wengi wanakuwa wanashindwa kuweza kuwa na kipato cha kuweza kujinunulia vifaa vya kielektroniki, kwa mfano kama simu, laptop. Kwa hiyo ningetoa mapendekezo yangu kwa serikali ni kwamba waweze kuwawezesha vijana katika ngazi hizi za kielimu, aidha kuweza kutoa hizi device kwa wanafunzi ziweze kuwasaidia katika masuala yao ya kujifunza na mambo mengine. Ni ili shirika letu lilianzishwa na mwandishi nguli ambaye anaitwa Bwana Richard Mabala. Ni shirika letu lilivyoanzishwa lilikuwa lina misingi zaidi ya kuweza kuwasaidia vijana waliokuwa katika mazingira magumu ili waweze kujikwamua. Na lengo la kuweza kuanzisha hili shirika, ikiwa moja kati ya malengo yake ni kuweza kuwa na vijana wenye ufikiri chanya katika mambo mbalimbali ya kijamii, aidha katika masuala ya kiuchumi na masuala ya kiafya. Kwa hiyo kupitia mzee Mabala akatumia elimu yake zaidi ya kiuandishi kuweza kutengeneza curriculum mbalimbali ili kuweza kusaidia jamii hizi, hasa hasa vijana wadogo waweze kujifunza kupitia materials, kwa sababu vijana wengi material ina maana vitabu, majarida mbalimbali, nyaraka mbalimbali, magazeti na vitu vingine, ili waweze sasa kuweza kupata elimu ile ambayo inaweza kuwasaidia ili kuweza kuondokana na umaskini ambao wanakabili. Kwa hiyo shirika hili letu la Tamasha ambalo lilikuwa limeanzishwa mwaka 2007, lengo kubwa zaidi ni kuweza kuwawezesha vijana waliokuwa katika mazingira magumu waweze kupata elimu na ufahamu ili wao mwisho wa siku waweze kujitegemea kama vijana na waweze kusimama na kukabiliana na masuala ya umaskini yanayokumba.
Kwa majina naitwa Fatuma Yusufu, ni memba wa hapa Tamasha. Kwenye issue ya leo ambayo tutaiongelea, ambayo ni issue ya social media, ambayo tukiangalia social media ni ina make watu wanakuwa very interactive kwa sababu ina involve sharing ya ideas pamoja na exchange, I can say exchange ya ideas kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo tumeona kwamba social media, I can say kwamba ni very very important, na tukiangalia kuna zile assessment ambazo zimefanyika kwa 2020 ambazo zinaonyesha kwamba kwa Tanzania kwa sasa hivi hali ilipofikia ni kwamba 14.7 million ya watu wengi wanatumia social media. So you can see kwamba social media ni kitu ambacho obvious kinatumika sana na kina benefits kubwa sana. Na benefits, I can say kwamba benefits ziko kwa pande mbili, kuna ambazo ni positive na kuna ambazo ni negative. Kwa hizi benefits ambazo ni positive na negatives actually zinakuwa zina depends na ideas za watu, mind za watu. Kwa hiyo ukiangalia mindset za watu, social media zipo kwa ajili ya kusaidia. Wengi wanatumia, you can say kwenye business wanatumia kuhamasisha watu, kufundisha watu, zinarahisisha hiyo kazi. So kwa Ukisema kuharibikiwa au kwa negative thought ya matumizi ya social media, unaweza kuona kwamba ni mindset ya mtu mwenyewe, jinsi atakavyoitumia. Akili yako inakutuma kujifunza nini kwenye social media. What do you want to get from social media? Kwa hicho ni kitu ambacho ni very important. Ukiweza kutambua hicho, na maana tayari utaona kwamba kuna negative effects za social medias.
Well, mimi naitwa Dedi Mwita. Kama mnavyoona, karibuni kwanza kwenye tamasha Taasisi ya Maendeleo Shirikishi kwa Vijana. Mimi ni mratibu wa mafunzo na uwezeshaji hapa, na leo tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2021 tuna mjadala wa vijana kuhusu masuala ya social media. Kwa hiyo vijana tumekutana hapa ili kuongea na kubadilishana mawazo kuhusu nini wanafikiria kuhusu social media. Mawazo yao ni yapi? Sisi kama tamasha hatuna majibu sahihi na tumeliacha hilo kwa vijana wenyewe waelezee kama social media zina faida kwao na kama zipo ni zipi, kama social media zina hasara kwao, kama zipo ni zipi. Na kama mnavyoona bado mjadala hapa ndio umepamba moto, kila mtu anavutia kwake. Kuna mwingine anasema social media zinamsaidia sana, kuna mwingine anasema hapana, social media kwake sio kitu. Na kuna hata vijana wapo hapa ambao hawapo kabisa kwenye social media hata moja. Mimi nimeshangaa, lakini wapo. Na kuna wengine wapo kwenye zote mpaka ambazo ni za nchi za nje huko. Kwa hiyo sisi kama tamasha tunaamini zaidi katika kufanya kazi na vijana, hususan katika ushiriki wao kwenye nyanja zote, maendeleo, teknolojia, kila kitu. Na ndio maana huu mjadala ulivyofika hapa tamasha, nafikiri hata vijana wengi sana wameuitikia kwa mwitiko wa kwamba wanakuja nyumbani, kwa sababu tamasha ni nyumbani kwa vijana wenyewe, wanaona ni nyumbani, kwa sababu sisi tunaamini zaidi katika nguvu kazi ya vijana. Ndio.
Tukiangalia faida kubwa ya platform nzima ya social media kwa tamasha, mmelenga faida gani juu ya masuala ya matumizi kwa vijana?
Sisi tuna kama nilivyosema mwanzo, tamasha likiwa kama shirika ambalo ni non-profit, sio la faida na pia ni lisilo la kiserikali, tunaamini zaidi katika kuwapa vijana nafasi. Kuwapa vijana nafasi. Na ndio maana hata unaona hata mdahalo wetu leo nafasi kubwa sana tumewapa wao. Sisi hatuna majibu, tumewapa wao watuambie kwamba wanaona vipi, na sisi tutashare na wadau wengine kuambia kwamba jamani, vijana wanafikiria hivi kuhusu social media. Yeah.
Hii ni programu endelevu au ni program tu inayofanyika labda mara moja kwa mwaka? Unataka kutuambiaje ukiwa kati ya mratibu kupitia NGO hii ya tamasha?
Hii ni program endelevu kwa sababu ushiriki wa vijana, hakuna siku ambayo tutaamka asubuhi tutasema kwamba jamani basi hatutaki tena vijana washiriki. Sisi kama tamasha hakuna hiyo siku haitafika. Tunataka vijana waendelee kushiriki kila siku. Kwa hiyo hii program ya midahalo itaendelea zaidi na zaidi kuwakutanisha vijana kama hivi, watoe mawazo yao, waelezee nini ambacho kinawakereketa. Ndio lengo letu zaidi hapa tamasha.